Haleluya. Mahali ulipo unaweza ukamshangilia Jehova. Mshangilie Jehova kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana amani kuwepo nyumbani mwa Bwana? Haleluya. Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa ya kusimama mahali hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakumbuka Mungu alinipa neema ya kufika mahali hapa, ilikuwa ni mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo tena imempendeza Mungu niweze kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninashukuru pia kwa ajili ya uongozi wa USCF Mzumbe kwa mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu aliye hai awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Amani Lee. Amani Lee, kwa neema ya Mungu nimekuwa nikimtumikia Mungu na kwa wakati huu niko katika chuo kikuu cha Sokoine. Bwana Yesu asifiwe. Niko mwaka wa mwisho, ninamalizia masomo, ninasoma Forestry Science. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pia Mungu amenipa neema ya kumtumikia na kwa neema ya Mungu pia niko kwenye mitandao ya jamii, nina akaunti ya YouTube ambapo kwa neema ya Mungu nimekuwa nikiweka mafundisho mbalimbali ambayo nimekuwa nikihudumu katika makanisa mbalimbali, katika mikutano ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa ajili ya semina ambazo Mungu alinipa neema ya kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati huu tutakwenda kuangalia somo ambalo Mungu ametupa neema ya kuangalia. Somo linasema kwamba fahamu mambo ya kufanya ili Mungu akupe mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ufalme wa Mungu, kila jambo ambalo unalihitaji, kila jambo ambalo unatarajia kupokea katika ufalme wa Mungu, huwa kuna nafasi yako ili vitu kutokea katika maisha yako, ili haki yako uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingi ambavyo katika maisha ya mwanadamu inahitaji kusimama katika nafasi yako ili Mungu aweze kuviachilia kwenye maisha yako. Ukisoma katika Biblia, katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, utaona kwamba Mungu anamwambia nabii Eliya aende akajionyeshe kwa Ahabu. Na wakati anamwambia aende ajionyeshe kwa Ahabu, akampa maelekezo. Akamwambia kwamba utakapoenda kujionyesha kwa Ahabu, nitaleta mvua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba alipoenda kujionyesha kwa nabii Eliya, alipofika kwa nabii Eliya akajionyesha kama Mungu alivyomwambia, akamwambia kwamba Mungu ataleta mvua. Lakini utaona kwamba baada ya kujionyesha kwa Ahabu haikutosha mvua kunyesha, bali baada ya hapo alichukua hatua, akasimama katika nafasi yake ili Mungu kujifunua na kuleta ile mvua ambayo aliahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia kwenye maisha yako. Kuna ahadi za Mungu juu ya maisha yako ili ziwe halisi kwenye maisha yako, kuna nafasi yako. Haleluya. Na ndio maana utaona kwamba baada ya hapo utaona kwamba nabii Eliya akaenda kupanda mlimani, akaomba mara ya kwanza, mvua haikunyesha. Akaomba mara ya pili, mvua haikunyesha. Mpaka mara ya saba ndipo mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nafasi yako, kuna nafasi yako ili Mungu kusimama na kutenda jambo kwenye maisha yako. Na ndio maana ukisoma katika Biblia neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Habakuki. Alikuwa anaenda mbele za Mungu kwa ajili ya malalamiko, kwa ajili ya taifa. Katika Yako unasimama kwenye nafasi yako, na ndio maana kichwa kinasema kwamba fahamu mambo ya kufanya ili Mungu akupe mwanzo mpya. Kwa hiyo kuna nafasi yako ya Mungu kuachilia mwanzo mpya kwenye maisha yako. Utakaposimama kwenye hiyo nafasi, Mungu anaachilia mwanzo mpya. Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 43 kuanzia ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, nalo litachipua. Je, hamtalijua sasa? Ninafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Wakati Mungu anaachilia neno kwa ajili ya taifa, ni wakati ambao taifa limepita katika kipindi cha ukimya. Mungu alikuwa amenyamaza juu ya taifa lake. Mungu alikuwa hatendi tena juu ya taifa lake. Lakini katika kipindi kama hicho, Mungu analituma neno kupitia kinywa cha mtumishi wake Isaya, anawaambia kwamba tazama, anawaambia kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani. Anaendelea anasema kwamba tazama, ninafanya jambo jipya. Katika Biblia unapoona neno tazama, anahitaji uwe makini, anahitaji uwe attention. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji uangalie kwa jicho la tofauti. Tazama, ninafanya jambo jipya. Anaendelea anasema kwamba nalo litachipua. Huo ulikuwa ni wakati ambao Mungu alikuwa amenyamaza kimya kwenye taifa. Vivyo hivyo kwenye maisha yako unaweza ukapita kipindi, unaweza ukapita katika majira na nyakati ambazo Mungu ananyamaza kimya. Na katika wakati huo unahitaji Mungu afanye mwanzo mpya. Ukisoma katika Biblia, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Habakuki, ile sura ya 3 mstari wa 2. Habakuki anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, nimesikia habari zako nami nikaogopa. Kwa nini alikuwa akiogopa? Alikuwa akisikia kwamba Mungu anafanya, alikuwa akifanya kwa watu waliotangulia, kwa baba zao, alikuwa akitenda mambo makubwa, alikuwa akitenda ishara na miujiza. Lakini katika kipindi cha Habakuki Mungu amenyamaza kimya. Na katika wakati huo anaendelea anasema kwamba anamlilia Mungu, anamwambia kwamba Mungu, fufua kazi za mikono yako. Kwa lugha nyingine anamwambia kwamba Mungu, simama ukatende tena kama ambavyo ulikuwa unatenda, kama ambavyo ulikuwa unajifunua, kama ambavyo ulikuwa ukijidhihirisha katikati ya taifa. Wangapi tuko pamoja? Huo ulikuwa ni wakati wa ukimya, na katika wakati huo anakumbusha Mungu juu ya matendo yake, anamwambia kwamba kumbuka, kuna nyakati Mungu anaweza akanyamaza kimya. Kuna nyakati ambazo unahitaji Mungu ajifunue kwako kama Mungu wa mwanzo mpya. Kwa haraka haraka utakwenda kuangalia kwa nini unahitaji Mungu ajifunue kwako, kwa nini unahitaji Mungu akupe mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu anakupa mwanzo mpya kwa sababu ya majira na nyakati mpya ambazo anahitaji uziendee. Kila mara ambapo utahitaji kwenda hatua nyingine, utahitaji kwenda kwenye msimu mwingine, Mungu huwa anaachilia mwanzo mpya. Na ndiyo maana ukisoma katika Biblia, wana wa Israeli walikaa katika nchi ya utumwa kwa miaka 430, na haikuwa mpango wa Mungu. Mungu alikuwa amekusudia wakae miaka 400, na ilipofika wakati huo, ili Mungu aweze kuwapa mwanzo mpya, ili Mungu awatoe katika yale majira na nyakati za maumivu, za utumwa, ilihitajika abadilishe majira na nyakati. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kutoka ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa Na Haruni katika nchi ile ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu wa mwaka kwenu. Wakati huu kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya, alikuwa akibadilisha majira ya wana wa Israeli. Baada ya kubadilisha majira na nyakati, ndipo utaona kwamba wanatoka katika ile nchi ya utumwa. Katika huu mstari utaona katika mistari iliyofuata anaachilia maelekezo juu ya ule usiku wa Pasaka ambao ulikuwa ni usiku wao kutoka kwenye ile nchi ya utumwa. Cha kwanza alichofanya, alibadilisha majira. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa mwanzo wa mwaka lakini majira yasiwe mapya kwenye maisha yako. Kinachoonyesha kwamba majira na nyakati zimebadilika ni pale ambapo mambo unayofanya ni tofauti na ulivyokuwa unafanya mwanzo. Kuna hatua ambayo umepiga tofauti na ambayo ulikuwa hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama maisha yako yako vile vile, kama mifumo ya maisha yako iko vile vile, haupo kwenye msimu mpya. Kwa unahitaji kubadilisha majira na nyakati ili uweze kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Somo la majira na nyakati ni somo pana kidogo ambalo kwa haraka haraka nitagusagusa kwa wakati ambapo Mungu atanipa neema maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anabadilisha majira na nyakati. Jambo la pili, kwa nini Mungu anaachilia mwanzo mpya? Jambo lingine, anabadilisha utambulisho, anabadilisha identity yako. Kuna nyakati ambazo unaweza ukapita katika maisha na kupitia hizo nyakati ukawa una utambulisho ambao ni tofauti na ule ambao Mungu alikusudia hapo mwanzo. Sikiliza nikwambie, Ayubu alipita katika nyakati ambazo zilibadilisha utambulisho ambao Mungu alimpa kwenye maisha yake. Ayubu alipita kwenye nyakati ambazo alionekana ni mtu wa kupoteza, alionekana ni mtu wa kukataliwa. Kwa nini? Ndugu zake walimwacha, marafiki zake walimwacha. Ilikuwa ni kipindi ambacho aliingia kwenye utambulisho ambao ulikuwa sio wa Mungu, kwa sababu ya majira na nyakati ambazo alikuwa anaishi, kwa sababu ya vipindi ambavyo alikuwa anaishi. Kuna nyakati ambazo unaweza ukapita kwenye maisha yakabadilisha utambulisho wako, na Mungu anapotaka kuleta mwanzo mpya analeta utambulisho mpya. Ukisoma katika Biblia, katika kile kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 62, Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza kisha nitaenda mstari wa 4. Neno la Mungu linasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama taa na wokovu wake kama mwanga uangazao. Katika mstari unaona kwamba anazungumzia juu ya neno haki. Anapozungumza juu ya neno haki, ni kile kitu ambacho mtu alistahili kuwa nacho, ni kile kitu ambacho mtu alikuwa anastahili kuwa nacho, lakini kimechukuliwa. Kwa ili kirudishwe, kinaitwa kwamba kurudisha haki. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema kwenye ule mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema kwamba hautaitwa tena aliyeachwa, hautaitwa tena, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, wala hautaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana amekufurahia na nchi yako itaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati utaona kwamba kwenye ule mstari wa kwanza alikuwa anazungumza juu ya haki ambayo imechukuliwa, lakini katika huu mstari wa 4 anaelezea hiyo haki ya kwamba haki iliyokuwa imechukuliwa ni utambulisho juu ya taifa la Mungu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa ambaye yuko mahali hapa. Yakini kwenye Neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Yusufu. Baba yake alimvalisha vazi, lilikuwa ni vazi zuri lenye rangi nzuri, lakini lile vazi lilikuwa lina roho ya kukataliwa nyuma yake. Ikafika wakati ambao ndugu zake wakamuuza, akavuliwa lile vazi, akavalishwa vazi la utumwa. Ikafika wakati ambao tena akavuliwa lile vazi la utumwa, akaenda akavalishwa vazi la magereza. Lakini maandiko anasema kwamba usiku mmoja Farao akaota ndoto, na baada ya kuota ile ndoto hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kutafsiri. Lakini maandiko anasema kwamba mmoja wa wale wafanyakazi wa Farao wakamwambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kutafsiri, na mfalme akasema kwamba akaagiza Yusufu aletwe, na maandiko anasema kwamba baada ya hapo Yusufu akavuliwa lile vazi, akavalishwa mavazi ambayo anaweza kusimama kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Vazi katika Biblia inaashiria utambulisho. Sikiliza nikwambie, walimpa utambulisho wa kukataliwa, walimpa utambulisho wa utumwa, walimpa utambulisho wa mtu wa magereza, lakini kulikuwa kuna utambulisho ambao Mungu alikuwa ameona tangu mwanzo, ambao alikuwa amekusudia juu ya Yusufu. Na baada ya hapo tunaona kwamba Mungu akampa mwanzo mpya, na ule mwanzo ukabadilisha utambulisho wake. Hakuitwa tena mfungwa, hakuitwa tena aliyekataliwa, hakuitwa tena kwa majina ambayo hayakuwa ya kwake. Aliitwa kwa ule utambulisho ambao Mungu amekusudia. Ninakuombea katika usiku wa leo, Mungu akakupa utambulisho mpya, Mungu akakupe mwanzo ambao utabadilisha utambulisho uliokuwa nao. Yamkini wanakutazama wanakudharau, lakini kwa kile ambacho Mungu anakwenda kufanya usiku wa leo, utambulisho wako unakwenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, huwa Mungu anaachilia mwanzo mpya kwa ajili ya kurudisha vilivyopotea na vilivyoharibika. Mungu anapokupa mwanzo mpya, anakupa kwa ajili ya kurudisha, kwa ajili ya kutengeneza vilivyoharibika. Ukisoma katika Biblia, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Ayubu. Ayubu alipoteza kile alichokuwa nacho kwa muda wa siku moja, akapoteza mali alizokuwa nazo, akapoteza watoto wake, akapoteza kila kitu ambacho kilikuwa cha thamani kwenye maisha yake, na hii ikapelekea mpaka ndugu zake wakamwacha, marafiki zake wakamwacha. Ikafika wakati ambao Ayubu anasema kwamba nikikumbuka siku za nyuma zimekuwa ni bora kuliko nyakati ambazo anapitia. Sikiliza nikwambie, kuna nyakati ambazo unaweza ukapita kwenye maisha yako ukaona ni bora nyakati zilizopita kwa sababu ya nyakati unazopitia. Ayubu alipita katika wakati huo, lakini baada ya muda neno la Mungu linasema kwamba katika kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 42 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akageuza uteka wa Ayubu, akamrudishia kila alichokuwa nacho maradufu, akamwongezea na miaka 140 ya kuishi. Na wale ndugu zake ambao walikuwa wamemwacha wakamrudia wakiwa na fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya mwanzo mpya, Mungu alirejesha kila alichopoteza. Sikiliza nikwambia kwamba sawa sawa na neno la Mungu, neno la Mungu linasema kwamba ile miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu, Mungu anarejesha. Sikiliza nikwambie, yamkini kwenye maisha yako kuna nyakati ambazo umepitia, yamkini kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo umepoteza, yamkini ni watu wako wa karibu, yamkini ni muda umepoteza, yamkini ni resources ambazo unazo, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anapoachilia mwanzo mpya anavirejesha vilivyoharibika, anavitengeneza. Katika Biblia neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni mfinyanzi, na anaendelea anasema kwamba vilivyoharibika anavitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye siku ya leo Mungu anakwenda kumtengeneza tena. Kuna mtu ambaye siku ya leo Mungu anarudisha vitu kwenye maisha yake. Haleluya. Jambo la nne, Kwa nini Mungu anakupa mwanzo mpya? Mungu anakupa mwanzo mpya kwa ajili ya kukamilisha kusudi alilokuitia au kukamilisha jambo lile ambalo amekuitia, kusudi ambalo amekuitia. Ukisoma katika Biblia, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Mtume Paulo. Hapo mwanzo alikuwa anaitwa Sauli, na katika wakati ambao alikuwa anaitwa Sauli alikuwa akilitesa kanisa la Mungu. Ikafika wakati ambao alikuwa akiua watumishi wa Mungu. Lakini cha ajabu, ukisoma katika mstari katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza, Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16, Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema kwamba lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu, alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa. Kwa katika huu mstari utaona kwamba Sauli alikuwa ametengwa na Mungu toka tumboni kwa mama yake. Kusudi la Mungu tangu hapo mwanzo ilikuwa ni kwamba amtumikie Mungu, lakini kwa sababu ya kutofahamu, kwa sababu ya mazingira ambayo amekuwa, yakampelekea kutesa kanisa. Na maandiko yanasema kwamba siku moja wakati anakwenda kwa ajili ya kuua watumishi wa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba Yesu akamtokea, na alipomtokea maandiko yanasema kwamba mwanga ukampiga akaanguka. Yesu akamwambia kwamba, akawa anamwambia Sauli, kwa nini unanitesa? Sikiliza nikwambie, Sauli alikuwa analitesa kanisa, lakini wakati ambao Yesu alikuwa anamtokea akamwambia kwamba Sauli, kwa nini unanitesa? Kwa lugha nyingine, mtu anapokugusa anamgusa Mungu, mtu anapokuonea anamwonea Mungu, mtu anapokudharau anamdharau Yesu ambaye umembeba. Na ndio maana Yesu anamwambia kwamba kwa nini unanitesa? Hakumwambia kwamba kwa nini unalitesa kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepata ufunuo? Kwa nini unalitesa kanisa langu? Haleluya. Kwa utaona kwamba Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo kwamba Sauli amtumikie Mungu, lakini Sauli alikuwa hajafahamu. Kwa hiyo Mungu alipomtokea pale, Yesu alipomtokea akampa mwanzo mpya, na ule mwanzo mpya ndio ambao ulimpa kutimiza kusudi la Mungu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati ambao unaweza ukawa unatumika, lakini sio kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia. Haleluya. Leo kuna watu ambao Mungu atawafunulia mahali husika ambao Mungu amewaitia. Kuna mifano mingi, lakini naomba niishie hapo katika huo mfano. Jambo jingine ambalo tutakwenda kuangalia katika muda ambao tunao, maeneo ya muhimu ambao Mungu anakupima kabla ya kukupa mwanzo mpya. Maeneo ya muhimu ambao Mungu anakupima kabla ya kukupa mwanzo mpya. Kiwango cha kwanza ni kiwango cha ufahamu wako juu ya Mungu. Pale ambapo kiwango cha ufahamu wako juu ya Mungu hautabadilika, hautaruhusu Mungu kukupa mwanzo mpya. Ili Mungu akupe mwanzo mpya, ni lazima kiwango chako cha ufahamu kumuhusu Mungu kibadilike, kiende kwenye kiwango kingine. Sikiliza nikwambie, Mungu aligeuza uteka wa Ayubu baada ya Ayubu kiwango chake kubadilika cha kumfahamu Mungu. Sikiliza nikwambie, ukisoma kwenye ile Ayubu 42 mstari wa 5, Ayubu anasema kwamba nilikuwa nikisikia habari zako, lakini macho yangu yamepata kukuona. Sikiliza nikwambie, Ayubu alikuwa anafahamu Mungu, lakini ni kwa kusikia. Lakini ikafika wakati ambao baada ya Mungu kumpitisha katika ule mchakato, maandiko yanasema kwamba Ayubu akasema ya kwamba najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa nini? Hakusema tena nilisikia, Baada ya ufahamu wake kubadilika, Mungu akampa mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili Mungu akupe mwanzo mpya, eneo lingine ambalo analiangalia ni utayari wa kupoteza ulivyo navyo kwa ajili ya mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango ambavyo ili uweze kufika, kuna hatua ambazo ili uweze kufika ni lazima ukubali kupoteza, ni lazima ukubali kupoteza watu, ni lazima ukubali kupoteza baadhi ya vitu, kwa sababu ya hiyo kiwango, kwa sababu ya hiyo dimension. Haihitaji watu wa namna hiyo ambao unao, haihitaji vitu ambavyo unao, inahitaji viwango vingine vya watu, inahitaji resources, viwango vingine. Na katika wakati huo Mungu anakupima. Ukisoma katika Biblia yako utaona kwamba wakati Mungu anataka kumwinua Ibrahim na kumwamini kwa ajili ya viwango vingine na kumwamini kwa ajili ya kumtambulisha kwa mataifa, maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahim amtolee Isaka. Na wakati anamwambia kwamba mtolee Isaka, ni Isaka ambaye amemsubiria kwa miaka 25. Leo hii Mungu anamwambia kwamba nitolee Isaka kama sadaka. Haleluya! Haukuwa ni mtihani mwepesi, na maandiko anasema kwamba Ibrahim kwa kumwamini Mungu akaenda kwa imani kwa ajili ya kumtoa Isaka. Na maandiko anasema kwamba Mungu alipoiona imani ya Ibrahim akamwambia, sasa nimejua kwamba unaniamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote huo Mungu alikuwa anamuongoza Ibrahim, Ibrahim anaenda, lakini baada ya kwamba anataka kumpeleka viwango vingine, alimjaribu kwenye eneo la kupoteza vitu, kwenye eneo la kupoteza baadhi ya vitu ili aende kwenye viwango vingine. Sikiliza nikwambie, baada ya Mungu kumjaribu Ibrahim hakumpoteza Isaka na akampata na mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maeneo ambayo Mungu ili akupeleke ni lazima uwe mwepesi wa kupoteza vitu ambavyo anahitaji uvitoe. Jambo jingine ni kubadilisha fikra. Eneo jingine ni namna ambalo Mungu anaangalia ni eneo la fikra. Hawezi akakupeleka eneo ambalo fikra zako hazitaweza kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili ni somo pana, lakini nitagusa kwa neema ya Mungu. Ninapozungumza juu ya fikra, imebeba namna ambavyo mtu anatafsiri vitu, perception ya mtu juu ya vitu, namna ambavyo anatafsiri mambo. Fikra imebeba hilo eneo. Fikra imebeba nia ya mtu. Kabla mtu hajafanya jambo, nia yake huwa inaanza katika fikra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa Mungu anapotaka kukupeleka katika viwango vingine, anapotaka kukupa mwanzo mpya, ni lazima aangalie kwenye eneo la fikra. Kama fikra zako hazijabadilika kwa namna ambavyo anahitaji, hawezi akakupeleka. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya wana wa Israeli. Walikuwa wametoka wengi katika lile taifa, lakini walioingia katika nchi ya ahadi ni watu wawili. Kwa nini? Kwa sababu ya fikra zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambao fikra zao zilibadilika, lakini kuna ambao fikra zao hazikubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini unafikiria juu ya Mungu? Ni nini unafikiria juu ya mwanzo ambao Mungu anakupa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huu nitaenda kuangalia, nitataja kwa sababu ya muda maeneo ambayo mashambulizi ambayo adui anaachilia kwa ajili ya kukuzuia ili usiende kwenye mwanzo mpya. Jambo la kwanza ambalo adui anaachilia kama shambulizi la kukufanya usiende kwenye mwanzo mpya ni hali ya kuridhika. Mahali ulipo ni hali ya kuridhika, na hii ilikuwa kwa wana wa Israeli.
Walikaa katika kipindi ambacho Mungu hakukusudia kwa sababu waliridhika, na sababu hii Mungu akasababisha mazingira ambayo yakaondoa comfortability yao katika ile nchi ya utumwa. Katika wakati wote walikuwa wanakaa kama watu wa kawaida, lakini Mungu akawafanya wale watu kuwatumikisha wana wa Israeli ili wasiridhike kukaa katika ile eneo. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza akatengeneza mazingira ambayo yanakusukuma kutoka hapo ulipo kwenda viwango vingine. Yamkini anaweza akatumia watu, na hao watu wanaweza wakatengeneza mazingira ambayo yatakusukuma usiridhike katika hali ulionayo, aidha kwa kukupiga vita, aidha kwa kutengeneza mazingira ambayo hayatakuwa rafiki, kwa sababu Mungu anataka kupeleka katika mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara zote unaposikia hali ya kuridhika ni shambulio la kiroho. Jambo jingine ni hofu. Hofu imegawanyika katika maeneo tofauti. Hofu ya namna ambavyo watu wanakutazama, hofu ya kubeba majukumu, hofu ya kusimama katika mapenzi ya Mungu katikati ya upinzani, hofu ya kupoteza. Jambo jingine ambalo adui anafanya ni upofu juu ya majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Anakupofusha usifahamu ya kwamba katika majira na nyakati ambazo upo, nini unapaswa kufanya, wapi unapaswa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani kuendelea, lakini Mungu akiachilia nafasi wakati mwingine tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani? Haleluya. Wangapi wanaamini ya kwamba leo ni usiku wao kutoka? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini? Wakati huu niko nje ya muda kidogo, lakini katika wakati huu ndani ya dakika 1, 2, 3 nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakapoenda kuomba kwa ajili yako, kuna neema ya Mungu ambayo Mungu anakwenda kuachilia. Andaa moyo wako, andaa moyo wako. Mungu anakwenda kuachilia mafuta mabichi. Ili uweze kwenda kwenye viwango vingine, unahitaji mafuta mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta mabichi hayawezi yakakaa katika chombo kichafu. Maandiko yanasema kwamba katika kile kitabu cha Marko ile sura ya 2 ule mstari wa 20 anasema ya kwamba hauwezi ukachukua kitambaa kipya ukakifanya kama kiraka katika nguo kuukuu, kwa sababu utakapoweka kile kitambaa kipya katika nguo kuukuu, muonekano wa nguo nzima itabadilika. Anaendelea anasema kwamba hauwezi ukachukua divai mpya ukaweka katika kiriba kikuukuu, kwa sababu utakapoweka divai kwenye kiriba kikuukuu itapasuka. Lakini anaendelea anasema kwamba anapozungumza juu ya divai mpya, anazungumza juu ya ujazo mpya wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani ningepata muda kuendelea, lakini wakati huu ninaomba utafuatiliza maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, nimesikia neno lako sawasawa na neno lako, maana katika neno lako ulisema ya kwamba unalituma neno ili kuponya na kutoa katika maangamizi. Neno hili Bwana umekusudia kwa ajili ya kunitoa kwenye viwango ambavyo nipo katika jina la Yesu. Nami ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako, ninaomba toba. Yamkini kuna maovu, yamkini kuna dhambi ambayo inazuia mafuta ya Roho Mtakatifu ya kutembea katika majira mapya. Ninaomba rehema zako, ninaomba unirehemu.
Katika jina la Yesu, nipo tayari kupokea nguvu yako tena, kupokea nguvu yako tena, kupokea mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yatakayonisaidia kwenda viwango vingine, kwenda kwenye mwanzo mpya katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu. Nafsi yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze. Roho yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze. Mimina tu moyo wako kwa Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, fungua moyo wako wakati unaimba wimbo huu. Selikaratoseikabaya marazakora aseta beratazayakaba malekorazaikapa berasakayapa sekaparatosi akaya beratayapa sekorahata periasayaba terapasayakapa zelikaparakosa Rekapayata, paratosaya, letapasayata. Eka parasa, eka parasaya, zelako parahatos, leka parakasa. Inua tu mikono yako juu. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inapita sasa. Karatosa kabarate leda paratosa, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Takaparesato rekatayapa, roho zinakuja juu yako, roho zinakuja juu yako, zinapita juu yako, zinaanza kuachia ulimwengu uko chini. Keata parasota, nguvu za Roho Mtakatifu. Pasakaba letoratayata perazikabaya letakabaraze zokapayata zekaparata. Pokea, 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 pokea. Pasakayato lekaya parasaya parazekorahato zekaparase karatazaya retazakapayato zelikayatosa matakaparate zelekobahata parate zakaya zinakuja ndani yako sasa kama moto, kama moto, kama moto. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, zinapita. Parakatayapa rekatapayato selikayataya retasatayapa. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa kadri ya kiu yako, kwa kadri ya uhitaji wako. Karayapase lekoratayapa zelikayato sekaparaatosa ratayato sekaparatosia lekarata para zekopayatayaba matekorahasayaba parakayatapaseya. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya hatua mpya ambayo umeachilia juu ya mtu ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya mwanzo mpya. Asante kwa ajili ya utambulisho mpya. Asante kwa ajili ya vitu ambavyo umerejesha. Asante kwa ajili ya mafuta mabichi ambayo umeachilia ndani yao saa hii. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa urejesho wa vipawa ambavyo vilipotea. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Rateko rahaseta sekapahato ilakabayatala retakozi apayata zilakaya tora ataya.